Vimbao, Mr Vigelegele. Tumekuja nyumbani kwake hapa. Hii location ndio ambayo nafikiri alishutia namna fulani, picha fulani na post fulani zilikuwa zinaonekana katika mitandao ya kijamii akiwa na Vimbao. Mwanya, inakuwaje?
Shwari, kwema.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ni kweli location ndio ambayo ulitumia kushutia ile Vimbao mbao?
Ni ukweli kabisa, ni ukweli. Uzuri una kumbukumbu nzuri tu. Hii ni location ambayo nilitumia kurekebisha, sio nilitumia kwa maana ya vimbao, sijui nilivitumia mimi, sio mtumiaji wa vimbao.
So
Ila nilitumia kuwaweka sawa mashabiki zangu na Watanzania ambao walikuwa wana sintofahamu kuhusiana na vimbao. Yeah.
Okay, sawa. Mi nafahamu wewe na Chief Goodlove ni washikaji for the long time, na kuna kipindi alikuwa na quality yake maeneo ya Manzese kama sikosei, ulikuwepo, lakini pia hata nguo zake ulizivaa. Sasa how comes, ni utani wa namna gani ambao mmefikia mpaka kuvimbao nini? Na nimeona watu wengi wamecomment, wakina Baraka Mpenja, wakina Lukamba, wakina Sam Chopole, ni kama vile ni utani wa ngumi.
Kwanza nikusahihishe, sio utani. Nitajibu kile ambacho umeniuliza kwa kuweka wazi kwamba mimi ni content creator mzuri sana na mimi na deal na vitu ambavyo vinaisumbua jamii. Mimi chochote tu kikisumbua tu jamii au kikionekana kwenye jamii, basi mimi mara nyingi hukitengenezea content, na nafikiri ndio ubora wangu upogo hapo. Kwa sababu tukio liliteka hisia za Watanzania wengi sana, nikawa na kila sababu ya kufanya kitu. Kwa nilifanya kitu, sikuwa serious 100%, niliweka ucheshi mwingi sana na watu wengi walifurahi. Na nafikiri ilifanya vizuri zaidi kwa upande wangu kwa sababu watu wale waliniona naye. Kwa ule ucheshi ulikuwa una ukweli wa asilimia nyingi. Yaani content yangu ilikuwa ina ukweli wa asilimia nyingi, na ndio maana ilifanya vizuri kwa sababu watu waliniona naye kama vile ambavyo wewe umenisadiki. Na ni kweli niliona naye, lakini pia ni kupitia kazi, kwa sababu mimi tayari nimetangulia kwenye mtandao kuliko ni yeye. Kwa yeye pamoja na mwenzake ambaye ni Chimakeke walikuwa wana muda wa kuipeleka logo yao ya Toka Magetoni mbali. Kwa hiyo wakawa na muda wa kudeal na jamii, wa watu wasiojiweza, watoto yatima, wagonjwa. Kwa mimi wakani approach kwenye kuenda kuwatembelea watoto yatima. Kwa kutumia branding yangu nikajitoa hivyo kupitia wao ambao wao ndio walikuwa waasisi, na niseme tu nilipata nauli. Kwa ilikuwa kama biashara pia, yani tulifikia makubaliano kwamba okay, nitavaa hizi, tutakupa ujira huu, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa umeplay part kwa hawa watoto. Nikasema okay, kwa sababu ratiba zangu mimi ziko sawa, kama vijana pia tuna uwezo wa kushirikiana, pia mmefanya kitu kizuri. Kwa hiyo tukawa tuna muda wa kushirikiana.
Okay, sawa. Nataka nifahamu unapomfahamu Chief Goodlove, ni kweli ana pesa ama anatukitia?
Uzuri yeye mwenyewe ameweka bayana kwamba alikuwa ana motivate. Yeye pia ni content creator. Ujue kuna watu wanashindwa kutofautisha vitu viwili. Kuna watu wanaona kama ni tajiri aliyokamilika, wanashindwa kutambua kwamba yule mtu pia anajitafuta, kwa maana ni content creator mzuri sana. Pesa alizonazo na anazozizungumza ni vitu viwili tofauti. Zinazozungumzwa ni pesa nyingi sana na ndio content sasa zenyewe. Lakini kiuhalisia anazo pesa, lakini sio zile ambazo zinazungumzwa. Msije mkaanza kumbana mkasema mbona hatukuoni na ndege, mbona umiliki meli, mbona umiliki kiwanja cha mpira, mbona hauna kiwanda. Maisha yao huenda ndo yanaelekea pindi content zake zitakavyomlipa. Lakini zile pesa ambazo anazizungumzia ni zipo kwenye content. Na ndio maana hata vile vimbao yeye mwenyewe amesema kabisa nilikopo na motivate watu na nina uwezo wa kumotivate watu kwa kutumia njia yoyote. Hasa maneno yangu ninanukuu. Kwa njia yoyote, aidha kwa vimbao, aidha kwa misitu, aidha kwa viboko, lakini lengo langu nifikishe ujumbe kwa jamii yangu kwamba watoke magetoni. Yeah.
Okay.
Ila sasa hapo hapo jamii sasa imeonekana kumlaumu kwamba kwa nini amekuja kuyasema mwishoni, wakati ilikuwa uanze kusema ndio uombe watu wa kusupport. Lakini sasa kwa nini sasa unakuja kusemea mwishoni pindi mambo yalivyobumbuluka?
yani inaonekana kama Mwanya ndo ameyavumbua hivi.
Ndio kiherehere.
Alovumbua ni yule jamaa yule alokuwa anaichambua ile video yake, kwa sababu ile video yake kwa mbele hivi zilikuwa zinaonekana pesa.
Anaitwa Chi, yule jamaa anaitwa Chi.
Anaitwa Chi.
Eh.
Maana mwenyewe nilikutana naye. Huo ni ukweli, mimi naongea ukweli. Mimi na dhambi nyingi sana lakini sio ya kuongea ukweli. Mimi naongea ukweli sana. Kwa hiyo alivyokuwa amerudi nyuma hivi anazichambua chambua hivi, yule mtu nafikiri ndo akaizuma, akaistopisha, akachambua.
Tanzania nzima tukaja tukagundua kwamba vilikuwa ni vimbao.
Lakini inaonekana watu wengi Mwamba wana mind, wanamchukia kwa design ambayo anamotivate.
Ni the way, ni njia ambayo alikuwa anaitumia kumotivate.
Ulikuwa unaipenda?
Mimi nilishamwambia hadi kumwambia, hata yeye mwenyewe kesho kesho kutwa mkimhoji anaweza akatubu akasema kabisa kwamba yes, Mwanya kwa namna fulani alishawahi kuniambia kwamba njia ambayo naitumia kumotivate ni njia ngumu sana, kwa sababu Mtanzania apendi tu fedheha, shutuma bila kumpa njia sahihi za kwamba natoka naenda wapi. Unamwambia tu mtu utoke, haya akitoka akipigwa bomu unaambia tu utoka, haya toka nje ndo kuna nyoka wakamata.
Atoke magetoni.
Toka magetoni. Mtu anakwambia tu toka magetoni, au ni sasa na mimi nakuja nagonga kwako, sawa? Nagonga toka nje, toka nje. Wewe ndani unauliza itakufanya nini? Alafu mimi naendelea toka tu, toka tu. Kwa hiyo mwisho siku lazima uwe na ule uoga kwamba huenda sitaki kutoka, huenda nikitoka kuna kitu cha hatari sana kitanikuta.
Kuna kitu cha hatari.
Kwa hiyo bwana niendelee kukaa ndani. Kwa hiyo na ndio maana kuna baadhi ya video pia za watu ambao TikTok au hata kwenye platform nyingine wamesema kabisa, wamejirekodi kwamba hatutoki magetoni.
Wamegoma.
Wamegoma, hatutoki na hatufanyi chochote. Yaani kama vita, yani ugomvi mkubwa sana.
Ugomvi.
Lakini kama kungekuwa kuna ile sikia, hem tokeni magetoni afu nendeni pale Manzese, sawa? Pale Manzese kuna matikiti maji. Ukinunua tikiti maji moja la buku ukiakatakata vipande 30 unapata 3000. Ile 2000 ile na ule 800, 1200 utaisave. Utakula, utafanya maisha. Yaani mtu anaanza sasa, okay sawa. Kwa akitoka anatoka kabisa, anajua kabisa naelekea sehemu fulani. Ana formula kabisa kama naelekea sehemu fulani. Lakini so toka wewe, taka taka, chula wewe mshamba wa video. Mtu hatoki.
Sawa Mwanya. Mara ya mwisho nimepiga story na wewe ukaniambia kwamba uko nyuma kabla mapenzi hayajakupelekesha ulikuwa na magari, maviwanda. Sijui ulikuwa unanitania au ulikuwa ni serious? Ukaniambia hivyo. Sasa hivi Chief Goodlove yeye amekuwa akiwaambia watu kwamba watoke magotoni wapambane na vile vitu anavyoonyesha. Unamshauri nini kutokana na watu ambao wanamuona, wanawake naye wanaona sija akapata kama ambao uliyapata wewe? Kitu chako cha ushauri kwenda kwake ni kipi?
Ushauri ambao mimi naweza nikauweka kwake ni show zina benefit zake, zina madhara yake. Benefit za show ni nyingi sana, lakini madhara ya show ni machache, lakini hao machache yani kama sio kifo, ulemavu. Au kama sio ulemavu, yani unakuwa sehemu mbaya. Kwa sababu wewe unavyokuwa una show off, macho yanakutizama, mamilioni ya macho yanakutizama.
Kivipi?
Kwa sababu utafurahi kwamba cheki nimeshow off hizi milioni 50, watu walio like ni watu 16,000. Katika wale watu 16,000 mimi nakwambia kuna majambazi hata 4 hata 5 hawakosi pale. Na kuna wachawi kama 6 7 hawakosagi pia. Na kuna hawa wadada wenye UTI sugu kama 200 hawakosi na wenyewe. Kwa hiyo unajikuta hao wote sasa target yao ni wewe, kwa sababu dream ya watu wengi sana ni pesa. Watu wengi palipo na pesa hufika hilo eneo. Yaani palipokuwa na pesa, palipokuwa na fursa, watu hufika lile eneo. Kwa sometimes unaweza kusema mimi napendwa, kumbe upendwi.
Wanapambania waingie.
Ni kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo wewe umevionyesha. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana kama hauna uelewa. Sasa tunakuja una show off ili weje? Yaani outcome ya wewe ile show off, yani ni nini sasa? Ndio hapo. Kama wewe una show off tu for leisure na huna mipango yote, mimi nikwambie tu, sio yeye tu, kuna madhara makubwa sana unaweza ukayapata. Kwa sababu macho ya watu ni mabaya sana, yana husda.
Okay. Una sawa. Uwepo wa mrembo NAYCE MOSHI, story, gumzo, new couple ama new collaboration ya watu ambao wanafanya content creation. Nataka nifahamu wewe na Nice una ukaribu nao gani, na je, ni kweli kwamba ndo Mrs fulani?
Kwa kile ambacho kinaongelewa huko mtandaoni.
Maana Twitter, sidhani kama Mr. Mwanya anatumia Twitter, lakini Twitter huko Malkia wa Nyuki, wakina Humphrey, wakina Watoto wa Town, story kwamba kumbe Mwanya anafanyaje?
Kumechafuka.
Ana date na mtoto.
Daktari wa nini wanamuita yule pia naye anaongea.
Daktari yule.
Kwa hiyo anaosemekana kule ni kwamba mimi namkula yule mtoto.
Ndio tunachojua new couple.
Okay, sawa basi ngoja niliweke tu sawa, ni kwamba yule Nice kwanza kuhusu kumpenda nampenda. Sio nipata vizuri.
Kama vipi yani unampenda kama nani? Unaogopa jina ni bana.
Sure, yani unampenda, unatamani awe mpenzi wako, awe mke wako baadaye, unampenda kama rafiki, mtu wako wa karibu, mtu ambaye unafanya naye kazi, ipoje?
Utupe maelezo. Au unatamani kufanya kazi naye Tirisha?
Mimi ni konda.
Unampenda ndio.
Kwanza kuelewa tena kwenye mabasi. Amna, mimi Nice nina bahati ya kuwa naye karibu hadi sasa, sio nipata vizuri. Na yote ni katika kazi au mengine Tuwe na muda, tuwe na muda kwa sababu lolote linatokea. Tuliona Diamond na Zuchu, tukaona na Vikenzo na Riri hao, tukaona Nandy na Billnass. Yote yani lolote linatokea kwa sababu mahusiano ni ukaribu, ni chemistry. Lakini kwa sasa hivi embo hayo yote mimi ndo nathibitisha, tuachane nayo. Ni kazi.
Lakini Twitter umechafua.
Sasa ni hao, unajua
Unajua ubaya wa Twitter bana, kinachosemwa huwa kina kweli 60%. Ni tofauti na mitandao mingine yote. Na ndio maana watu wanaokaa Twitter ni watu ambao wana high capacity.
sasa kule kuna Twitter na hapa kuna mimi. Kwa mwisho siku mtuhumiwa ni mimi na mimi ndo mwenye ukweli wote. Na kama nilivyosema awali, mimi huenda nina dhambi nyingi lakini siwezi mimi kuongea uongo. Nice nina chemistry naye nzuri sana lakini kikazi. Kikazi. Hata haya matangazo ambayo tumekuwa tukifanya ni watu ndio wamekuwa wamevutiwa na hii chemistry kwamba oh yes, napenda tangazo langu ufanye na Mwanya. Kwa nafasi fulani yeye amekuwa akiniletea deal na mwenyewe kuna deals pia zimekuwa zikinitaka ni mtafute Nice.
Okay. Kwa mnatafutana.
Na hivi karibuni, ngoja sasa nieleke sawa. Na hivi karibuni tunaenda kufanya tangazo la massage mimi na Nice. Naomba mkiliona tu nyinyi na watu ambao watatizama interview kupitia Mpenja, kupitia Bongo Trend, wasichanganyikiwe na wala wasishtuke kwenye hili. Tunaenda kufanya tangazo la massage. Sasa hapo ndo yataongelewa mengi.
Matangazo hayo. Unaona tangazo la message umeelewa hilo?
Kwa maana tangazo la massage linakuwaje hilo? Wewe mnakuwa mpo kwamba mna brand
Sasa sikupitiana petiana na niliu miili.
Hayo unalala nasi uko juu.
Au yeye anaweza kaa mimi nikawa juu au mimi nikaa yeye akawa juu.
Vyovyote vile.
Yani lengo ni kwamba vijana tufike. Tutafanya kila kitu, lakini lengo tupate pesa, vijana tuwe na maendeleo.
Okay.
Sisi ndo target yetu. Sisi hatupo kwenye masuala ya mahusiano. Kama tungekuwa kwenye mahusiano, mimi nakwambia hata huko kote tusingefika, kwa sababu mahusiano mengi tena ya kisasa yamekaa kukwepana kwepana mara baada ya kudate. Lakini sasa sisi tumekutana zaidi ya mara 10. Hakuna kudeti, hakuna chumo, hakuna mapenzi. Ni kazi. Yani sisi we are after money.
Na ile video ni mchawi Mwanga alishitia kwako?
Ile nilishutia kwake. Akushutia kwake.
Kwake night ile.
Kwake wapi? Wapi?
Ni haikuwa usiku, ilikuwa ni mida saa 10.
Wapi ile?
Na kwake ndugu zake pia walikuwepo, ni Kimara. Ndugu zake pia walikuwepo na mimi director wangu alikuwepo, alikuwa na shuti, na dereva wangu alikuwepo na majirani pia baadhi walikuwepo, walikuwa wanashangaa uwezo wetu wa kuigiza.
Kimara.
Kwa hiyo yani usiwe na wasiwasi wowote.
Mimi nikupe hongera kwa hilo.
Asante sana.
Uko vizuri.
Nashukuru.
Watu wanasema Twitter kwamba Nasi ni mzuri wa sura, lakini kuna baadhi ya vitu Mungu hajambariki. Nafikiri hizo story unaziona katika mitandao.
Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kila mtu na vitu vyake kwenye swala la maumbile au kwenye swala la muonekano wa mwenza. Simepata vizuri? Kuna mtu anatizama sura tu, kuna mtu anatizamaga tu shape, kuna mtu anatizama rangi, mwingine sauti, mwingine komwe, mwingine vigimbi, mwingine magaga kwenye miguu. Yaani kila mtu kuna kitu waga anakapenda kwa mwanamke fulani.
Wewe kwa Nasi unapenda nini?
Kwa Nice. Kama ndo labda tuna date.
Hata kawaida tu, kitu gani ambacho kinakuvutia?
Pale mimi napenda sana udinilio kimo chake na rangi na sura yake ile. Mimi napenda mwanamke nimzidi akili, nimzidi hela, nimzidi urefu, nimzidi yeye. Yaani
Kwa kila kitu umemzidi naye. Kila kitu umemzidi naye.
Sijamzidi uzuri sasa nimemzidi uzuri kwani?
Okay.
Nimemzidi hivyo urefu nimekwambia na hela na
Na hela.
Okay, sawa.
umaarufu.
Mimi ningetamani hapa ungempigia simu and then msalimiane tu. Tuone chemistry yenu.
Nimsalimie tu.
Yeah, chemistry yenu.
Msalimie.
Mpigie simu.
Yaani ila je ni mbea. Kwa muone tu tunavyomsalimia.
Nice huyo.
Moja umejipata macho matatu.
Kitambo, afu ni 15, zingatia. Ame upgrade juzi na bado hajapost, nashangaa kwa nini hajapost.
15 Pro.
Nampigia.
Umemsave? Hiyo emoji ya nini?
Nice Moshi.
Emoji ya.
Hii moja ya basi ya mkoa. Hai Karoli speaker tumsikie nice.
Kupata mwito. Mwanya,
Nice, mambo.
mambo.
Poa poa.
Nipo Arusha.
Bado hujafika huko?
Nipo Arusha, kesho ndo nitakuwa niko Dar. Kuna kazi au?
Kazi ipo Jumatatu ya massage.
Na start massage.
Massage nilivyokuelekeza ndo vile vile, hatupetiani petiani. Ni wewe tu unakuwa mke wangu alafu unanifumania na petiwa petiwa na watu wa massage.
Ah. Hivyo sawa. Jumatatu.
Jumatatu.
Nitakuwa mjini tutafanya.
Sawa, utaniletea zawadi?
Zawadi gani kuletea?
Wewe unaniletea zawadi gani?
Machungwa, ndizi, nini au nini?
Sawa, si kwa sababu nina UTI. Sawa mama, nashukuru. Matunda sasa. Nimekumisi dogo.
Umenimisi? Kesho nipo mjini hapa.
Basi sawa.
Haya, poa mwana.
Wewe hujapata deal huko?
Ule wa nguo Kariakoo aliniambia akiwa sawa ataniambia, sasa ndo namsikilizia.
Ah, basi sawa.
Maana dili nilipata lile moja tu afu walikuwa wanataka la contract.
Ah, mkataba kabisa tuna sign. Hamna shida, sisi tunachotokea tuangalie ni hela tu.
Kwa sasa nasubiria la huyo na ni la huyo wa Kariakoo.
Ah, okay.
Haya poa, tutaambiana. Sababu madili nayo sasa hivi amekuwa ni adimu. Hamna hela.
Hamna, atakuja tu, hata usijali. Usipanic. Ni vile tu unapenda hela.
Haya poa mwana.
Ah, nice, bye, nakupenda.
Haya, nakula zangu ice cream hapa.
Ah, sawa, hamna shida.
Unasikia eti kondakta zangu kinasemaje?
Anasemaje?
Anakuambia eti shindwa pepo.
Anasema
Ushindwe pepo.
ashinde pepo nani sasa?
Wewe eti.
Huyo nani anayeongea?
Kondakta wangu.
Sasa wewe unamwambia basi namna ambavyo mimi na yeye tupo na tulipotoka na tunapoenda jamani. Sasa mbona unakuwa na imani potofu?
Kisa eti umeniambia eti unanipenda.
Sasa nisikupende na yani tunavyoshirikiana hivi, tunavyopendana hivi
Lazima tupendane.
sasa nisikwambie nakupenda kwani nakuogopa?
Nakupenda bwana.
Haya, asante.
Haya, poa.
Bwana, dila ni huu
Kwa hilo bwana hongera.
Sasa
ushirikiano wa kazi, ila unapoelekea
Kazi. Mi nikupe hongera. Oh.
Au kweni real. Mimi nimefunguka, nisikizeni.
unapoelekea kama konde.
Hongera lakini unapendwa na unampenda.
Asante. Na nampenda na ananipenda. Unajua mnapokuwa mna chemistry nzuri, mnashirikiana kama vijana, mnaingiza pesa wote wawili. Umeona mimi kuna deal nampa na kuna deal ananipa. Na ana mipaka yake kama mmeweza kusikia kwamba Masa mimi hivi na hivi, naambia wewe utafanya hivi, sikushushie heshima, lakini pia iko tunalindana pia brand. Yaani iko hivyo, iko hivyo. Mimi niko real. Mimi na mchumba wangu amumjui bado.
Ah, yupo.
Posti juzi mtu kweli kweli,
Yupi?
Ah, hiyo sio.
mpaka Shafia akamposti shemeji yake akaika masuala ya ndoa. Mmoja akasema shehe, kweli uliona caption zozote za kuandika mpaka kuandika masuala ya kuoana hapa?
Kwani Mwanya unazingatiaga nini kwa mwanamke ili uwe naye katika mahusiano?
Ah, okay. Cha kwanza yeye ndo anatakiwa, yeye ndo atangulie kunipenda yeye.
Ah, anze yeye.
Yeye ndo aanze kunipenda. Alafu mimi akishanipenda mimi ndo naangalia sasa sifa ambazo yeye anazo. Mimi maisha ya kupenda nimeshavuka. Kwa ataanza yeye alafu mimi ndo nitakuja nitampenda, nitamrudia. Lakini sifa ni kwamba cha kwanza anatakiwa yeye anatakiwa tu anizidi mimi afya. Anizidi mimi.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya kuunda mahusiano na mwanamke ambaye amekuzidi afya, ni rahisi sana yeye kuhangaika na kutumia tips ambazo zimemfanya awe na afya ili wewe mwenza wake pia uwe vizuri, unawili na vitu kama hivyo. Lakini kusema tu mwanaume ukiunda mahusiano na mwanamke alokonda au hana afya, sasa atakuja kukutunza kweli? Si ataanza kujiangalia yeye. Mwisho siku ndo unaanza kuona sijui hela zinaibiwa ndani, sijui unaona kama hujaliwi, unaona kama mwanamke mchoyo, vitu anakula yeye tu, ni kwa sababu hiyo pia. Lakini sifa nyingine, kigezo kingine, mwanamke awe na pesa fulani. Asiwe sifuri, yani asiwe zero kabisa.
I said zero.
Umeona hapo kutakuwa kuna migogoro, lakini awe na pesa fulani tu. Kingine ni nani, shape. Shape tu iwe tu ya kutosha.
Iwepo.
Iwepo at least, unajua.
Mimi nimeelewa.
Mimi nimemwelewa.
Umeelewa?
Bwana, vitu kama vya Harmonize.
Ah, mimi nimeelewa.
Bwana, kuona unajua ukiangalia pigo za Mwanya na za Harmonize hazipishani sana.
Iko hivyo.
Awe na afya, awe na mwili mwili fulani hivi, awe na hela.
Shepu.
Yaani asiwe from 0 to 1, awe 0 to 60 to 30.
Sasa kwani Sara alikuwa na shape?
Alikuwa nayo kimtindo.
Sara alikuwa ni pesa tu pale, lakini hamna chochote. Mrefu hamna shape.
Hivi ulishai kuona leo nimeangalia Insta story ya Harmonize na anasema kwamba muda si mrefu atambandika mwanamke katika bango. Na nikafikiria Mwanya ana majina mengi pia. Mwanya Romantic, Mr Romantic huyo huyo. Mwanya mapenzi huyo huyo. Mwanya maokoto, Shubamiti, Chura Superstar kwenda huko.
Shuba ya miti sijui.
Yeye na slogan. Ushawahi kuanza kumbandika shemeji ama mtu yote katika bango? Uwe kama Konde Boy. Maana sifa zako hizi za kupenda wanawake unaona unaendana na bwana Makonde.
Ah, okay, kumbandika mwanamke bango. Kwangu mimi, yani hiyo ni hatua, itakuwa sasa ndio hatua ya mwisho ya kusema sasa nina uhakika na wewe binti.
Yaani hakuna migogoro yoyote.
Naenda kwa mke huyo.
Anaenda kwa mke kweli. Na tukumbuke tu kwamba bango kuweka ni kama ni pesa isiyopungua milioni 2, si ndio? Manake sio tu sacrifice ya moyo bali hata mfukoni pia unakuwa vitu umeshajinyima hapo. Kwa kwenye swala la uhakika bado niseme tu bado. Ujue sio ujanja kusema mimi siwezi kumweka mwanamke bana. Kwa sababu mapenzi bana anaga formula pia anaga mbabe.
Formula.
Hata mabondia mnaoona wanahangaika hangaika, yakifikaga tu ndani unakuta solo lote sio chote analialia tu kama mitoto midogo.
Kabisa.
Kwa hayanaga formula. Kwa hiyo the time being ikanitokea the same story ya Harmonize ikanikuta mimi. Huenda, lakini mimi naamini basi ndio itakuwa point yangu ya mwisho na nitakuwa pia nimejipata. Milioni 2 so mchezo. Yaani kwa mimi nimetoa milioni 2 basi ujue nina 20, 30 ndani. Lakini sio eti nina milioni 3 nitoe milioni 2 kwa sababu ya upuuzi wa kwenye katika mabango.
Anachokifanya Harmonize kubandika wasichana tofauti tofauti ni ushamba ama ndo baba ya mapenzi?
Yule sasa yule sio kumwamini sana, yule ni content sometime. Unaweza kukuta amebandika pale lakini karekodi au kipo kwenye video. Unakuta akiendi bure, kinaanza kama kubandika afu unakuja unakiona tena kwenye video ya wimbo wake. Kwa hiyo yule ni msanii, ana technique nyingi sana za kuhakikisha anafanya vitu tofauti, za kuhakikisha pia anafanya vitu ambavyo ambavyo atakaa kwenye trending, lakini pia vya ubunifu kujitofautisha na wasanii wengine.
Vya katika trending. Kuna wakati ulisikia kusema kwamba umfahamu Diamond
Sasa kwa wakati huo nilikuwa simfahamu kweli, ila baada ya ile sasa si ndio ushasema umfahamu, afu ukishangalia na yeye pia ni mtu maarufu, afu watu mashabiki zake tena wakawa wakali nini, kwa ndio wakatumatuma kwenye katika DM picha zake, muziki yake, video zake, ndio nikamfahamu pale.
Sasa hivi unamfahamu?
Lakini kipindi naongea ile kauli, ukweli nilikuwa simfahamu kabisa.
kabisa.
Hii ni serious.
Baada ya kumfahamu ngoma gani ambayo unaifahamu ya Diamond?
Ngoma yake ambayo naifahamu hii nani tu, hii nini nyimbo yake? Kuna hii.
Sure.
Kuna achana show. Kuna hii nini? Mapenzi basi.
Oh, mapenzi basi. Hey, ngoma ya kitambo.
Sasa mbona ngoma ya kitambo hiyo Mwanya?
Ndio hiyo naifahamu, ndio nyimbo yake kali na ndio hit song.
Okay, sawa. Naomba tumalize na maswali mawili ya mwisho. Kati ya Clam, Kicheche, Steve Moss, Ndalo, nani ni best content creator kwa upande wako?
Kwa sasa.
Yeah.
Kwa sasa.
Kwa sasa tu tu wa kweli. Kwa majina ulioniorodheshea kwa sasa ni nanilio Clam. Kwa sasa ni Clam. Zo kila mtu ana ubora wake hapo, kwa sababu hapo ushanitajia majina ya ndugu zangu kibao hapo hapo kwenyewe ushanigombanisha wenyewe wakiona hapa, Mwanya uliojiwa pale ukanikataa Mwanya, sio vizuri, mbona mimi nakutajaga?
Wanakufuataga huko.
Mimi naongea ukweli. Tunawasiliana, tunakutana kwenye vikao vyetu. Lakini kwa swali lilivyoulizwa na ili nisigombane na mashabiki wake na wangu pia. Kwa hapo hapo ni Clam. Na numbers zake tunaona kabisa, numbers don't lie. Anafanya vizuri sana, teamwork, vitu ambavyo tunasema yes, hata sio ucheshi tu, ile ni zaidi ya ucheshi, bongo movie kabisa ile. Ile bongo movie mambo ya Kinigeria tunaanza kuyaona kwenye katika career yake.
Okay, sawa. Tumalize na hili hapa la mwisho kabisa sasa. Nataka nifahamu Mr. Mwanya, kwa levels ambao umefikia hivi sasa, kuna wakati Kicheche alifanya interview ya Poti, Dala alikuwepo eh?
Sure.
Alisema kwamba ma TikTok content creator, chekeshaji, mpunguze shobo kwa wasanii, mnaonekana mna shobo.
Kwa wasanii. Lakini wao wa reply.
Wao alipry kama yule, nafikiri mimi napenda shisha, ukatuonesha kilevi chako sasa wewe. Sio shisha ya kuvuta, kumbe ana shisha yake mwenyewe ambayo inamlevisha. Ni kweli wasanii ni kweli Mr. Mwanya mnabidi mpunguze shobo watu wa TikTok kwa sababu wasanii kama vile hawa hawajibu.
Okay. Ikiwa bahati, swali nalijibu in a real way. Huu ni Beka Flavour.
Mpigie.
Nampigia. Kuna kitu unajua mtu anaweza kuongea kitu kwa sababu hakijui kitu vizuri. Kwa hiyo sio vizuri sana ukamshutumu, ukamlaumu na nini. Ila watu wanatakiwa wajue kuna vitu vinaendelea kwenye game saizi. Na kuna vitu vimeshabadilika.
Chuki chuki nyingi.
Vitu vimeshabadilika. Akipokea mtapata majibu kama ikiwa ni bahati.
Mna uchawi na usiku mumu. Hao nyewe mro gani?
Sisi hatulogani. Kaka Beka.
Niaje?
Shwari kwema?
Ah, Mwanya.
Mwanya hapa manager Lawizi ameniambia utanipigia.
Ah, we Lawiza naye anatumia namba 9 kitimii. Nilimwambia nitumie namba kachelewa kidogo, nililala mchana kidogo. Vipi ndugu?
Safi. Sasa mimi nimepewa maelekezo kuhusiana na hiyo kazi. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nitumie linki, nitumie huo mchele, mambo yasiwe mengi, mimi nikajimwae mwae, shemeji yako mwenyewe anataka kuja nyumbani hapa dharau.
Kakaangu dharau. Natakiwa nikange hata na mayai, ninunue hata na wine, mimi nimshone nimkamie jamani.
Hamna noma bwana, ngoja tukuwekea mchele. Ni hii namba mtandao gani kwani?
Ni Vodacom M-Pesa.
Ah, poa, ngoja nikuwekee basi. Nani nini?
Kaniambia unanitumia na ya Letha.
Namba hii? Ah, ushaongea naye sasa? Haya, poa basi. Ngoja nitakutumia zote.
Haya. Umekiona hichi kitu? Hichi kitu ndo kinachoendelea baina ya sisi na wasanii.
Deal na hela. Ah, okay.
Yaani wasanii wameshafika point, wamejua thamani yetu kwenye miziki yao. Kwa hiyo tunatengeneza content kupitia miziki yao. Content zinafanya vizuri, zile nyimbo zinacheza kwenye digital platform zao. Kuna Audiomack, kuna Boomplay, kuna Mashazam, kuna Spotify na vitu kama hivyo. Kwa hiyo once mimi nimetengeneza kichekesho fulani, background ikawa ni mwimbo wa msanii fulani. Kichekesho kimeenda viral, mtu wa Kongo, mtu wa Namibia, mtu wa wapi akapenda kichekesho, akaupenda na ule muziki. Ule muziki lazima ataweka tu Shazam ili atrack ni msanii gani. Akishazam ule wimbo, mtandao wa Shazam wa msanii unacheza. YouTube ya msanii inacheza, kwa sababu akishajua jina ataenda kwenye YouTube, ataenda kwenye hizi nyingine. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao ushirikiano huu sio bure.
Mario analipa?
Mario analipa vizuri sana. Mario ndo namba 1.
Kwa Mario kwenye hii shisha, maana umetuonyesha shisha yako sisi. Mimi nikajua ni shisha kutoa moshi, kumbe shisha yako ni nyingine, mpaka una bilingita.
Yeah, mimi si niko creative sana.
Kwa Mario anatoa sana pesa.
Mario anatoa sana pesa. Mario ndo mtu wa kwanza kuonesha thamani ya moja kwa moja. Watu wengine walikuwa wanaonesha thamani kwa comedy lakini kwa kujificha. Wengine hawataki hata leo kusikia hizo mambo za kushirikiana na comedy. Lakini Mario ameweka wazi. Anafanya collaboration, anaonekania pamoja, mialiko ya sometimes sio kazi tu, sometimes ni kula kunywa. Simeelewa vizuri. Ile iko hivyo, yani iko hivyo, ni ushirikiano ambao unaambatana na pesa. Pesa simezisikia hapa zimetajwa.
Maokoto.
Muda si mrefu M-Pesa yangu inacheza. Kwa hiyo ni vile mtu ambavyo alikuwa ana nia nzuri lakini hakuwa sahihi kwa maana ya kilichokuwa kinazungumzwa hakikuwa na ukweli, kwa sababu tunanufaika na hakuna mtu saizi kwenye maisha ya kileo anaweza akatumia muda mwingi sehemu bure. Na zaidi tu kama haimpi manufaa lazima ataikwepa tu hiyo sehemu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa nafasi fulani pia nikawa na muda wa kumrekebisha, nikaona oh yes, ndo nikaonekana mimi kuanzia pale ndo nikaonekana kama mimi ndo mchawi wa maisha yake mbaya. Lakini hamna, mimi nilikuwa naeleka sawa. Mimi siwezi kukaa kwanza kugombana gombana na mtu.
Kwa amedrop baada ya kumrekebisha. Na amedrop baada ya kumrekebisha.
Kudrop? Yeye ana maisha yake, mimi sifuatilii huko, atajua mwenyewe kudrop, si kufanyaje, si kunini, kupanda atajua yeye.
Sawa, Mwanya, sisi tunakushukuru kwa time yako.
Basi fresh.
So sekunde kadhaa, talk for your fans. Wote ambao wanakuappreciate, maybe hawajapata nafasi ya kukutana nawe.
Kama ni kwa mara ya kwanza ndo unanitizama kupitia Bongo Trend, kupitia Mpenja TV, basi make sure unanifollow kwenye mitandao yangu. Mimi sina muda wa kusema eti kuna kitu fulani nitaposti, kwa sababu naweza nikakisema hicho kitu afu nikawa target yangu ikawa sio hiyo ambavyo wewe unatarajia utizame. Kwa hiyo make sure umenifollow. Mitandao yangu yote ni Mr. Mwanya Shubamiti. Kote kote, yani ukiona tu sehemu kuna mitandao ya kijamii, wewe andika hilo jina. Utaniangalia, utanifollow, utasubscribe, utaenjoy na utazidi kuenjoy sana kwa sababu tayari kuna vitu vingi sana vinafuata.
Sawa, kumbe mnavaaga hivi nyama we. Ah! Laki ngapi?
Hii ni 35,000. Alikiba naye anavaa hizi.
35,000.
Yaani sio za 35,000, Alikiba naye anapenda hii. Unajua issue sio ya pesa kubwa, issue ni inanipendeza, inakaa fresh, yani hivyo.
Hiyo umenunua?
Sasa eti mtu anavaa eti hapa milioni 30. Na ndio hao unakuta wanaanza kuwatia hasira watu. Mwisho siku akiumwa unakuta watu hawachangi. Kwa sababu gani? Unavaa kitu cha milioni 30 hapa shingoni. Unavaa nyumba, unavaa gari, si dharau hizo. Hapa tu kitu tu simple ambako kanakutoa kama hivi unyama 35 hii.
Shukrani bwana.
Unyama.
Yes bwana, mimi ni wa Kasamalo, niko na Mr. Mwanya. Kitu ambacho fahamu kuhusu maisha, sisi tunapambana ili kukizi haja zetu, hatupambani kwa ajili ya kuonyesha show off. La sivyo utajiforce utaweka vimbao. Niko na Mr. Mwanya.
Niambie.
Hapo nya, fresh hapo, hapo hapo.